Tamaa ni mengi sana, yanayonifanya nishindwe ni mengi sana, linatoka hili la kuja lingine, lakini ndani yangu nasikia msukumo ya kwamba mimi ni mshindi. Bado liko tumaini kwa mti uliokatwa, kwamba unaweza chipua tena. Bado liko tumaini kwa mti uliokatwa, kwamba unaweza chipua tena. Nami nitashinda na zaidi ya kushinda. Oh, mbele yangu, yeah. Yeriko imeanguka.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo Nazareti asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni siku njema Bwana ameifanya, nasi tutaishangilia na kuifurahia. Anayekuletea ujumbe wa asubuhi ya leo ni mimi ndugu yako na rafiki yako Mchungaji Daniel Anthony Kitua, nikikuletea ujumbe wa asubuhi ya leo na maombi mubashara kutoka Dodoma. Sina mashaka Mungu amekuamsha salama. Nataka niendelee kukushukuru wewe ambaye umeendelea kutusaidia kwa sadaka yako na mchango wako kufanya kile ambacho moyo wako unakusukuma kwa ajili ya kufanikisha kazi ya ufalme. Injili ni kazi ya ufalme. Tunawiwa vitu vingi bado vinahitaji pesa, na wewe Mungu wa mbinguni amekufanya uwe daraja na baraka kumfanya Mungu apite kuwafikia wengine kwa jina la Yesu. Tuma mchango wako, sadaka yako ambayo umesikia moyoni mwako kuguswa kwa namba zifuatazo: 255 629 920 640, 255 629 920 640 au 255 718 600 557, 255 600 718 600 558, au unaweza kutumia namba ya Voda 255 757 755 377 899, 255 755 755 377 899. Majina yatatoka Daniel Anthony Kitua. Basi ukiona linatoka jina lingine, hiyo sio namba yangu, usikubali. Kama utaona zaidi ni afadhali unipigie. Ukisikia nasema ndiko kwenye kikao, ujue sio mimi, ni uongo. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haleluya, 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 haleluya. Basi ujumbe wa neno la Mungu utatoka katika Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya 24, na nitaanza na ule mstari wa kwanza pale mpaka mstari ule wa 4. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi nitasoma baada ya maombi haya. Mungu tusaidie kuelewana na neno lako. Bariki msikilizaji wangu kwa jina la Yesu, na tupe kutenda na kuyaishi maneno yako kwa jina la Yesu. Imeandikwa katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7 alipoanza kutawala, akamtawala miaka 40 huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Sibia wa Beersheba. Yoashi akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana siku zote za Yehoyada kuhani. Yehoyada akamwoza wake wawili, naye akazaa wana na mabinti. Ikawa baada ya haya, Yoashi alikuwa na nia ya kuitengeneza nyumba ya Mungu. Akawakusanya makuhani na Walawi, akawaambia, enendeni mjini mwa Yuda mkakusanye katika Israeli wote fedha ili kuitengeneza nyumba ya Mungu wenu mwaka kwa mwaka, mkafanye bidii kuiharakisha neno hili. Walakini makuhani hawakuharakisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tuzungumze habari ya uaminifu katika nafasi uliopewa. Biblia inasema kuna watu wawili ambao kwa kweli ninapofuatilia habari zao wananiimpress sana. Wananiimpress kabisa.
Kwa watu hawa ni mtumishi wa Mungu Samueli pamoja na Yehoyada. Biblia inasema katika wakati wa maisha yake Samueli, Israeli haijawahi kupigwa na taifa lolote. Kwa nini haikuwahi kupigwa? Kwa sababu alikaa kwenye nafasi yake vizuri. Unajua yule mtumishi wa Mungu Samueli alikuwa na nafasi kubwa mbili. Kwa wakati huo huo alikuwa kuhani, lakini kwa wakati huo huo pia alikuwa nabii. Na tunaona kupitia yeye aliwaweka mafuta wafalme wengi waliotawala Yuda, waliotawala Israeli kwa wakati ule. Alimweka Sauli, akamweka Daudi na wengine katika kipindi chake cha maisha. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini huyu Yehoyada alikuwa kuhani. Unajua zamani katika Agano la Kale kulikuwa kuna nafasi kubwa tatu. Nafasi ya kwanza alikuwa ni nabii ambao walikuwa wanawekwa mafuta. Nafasi ya pili alikuwa ni kuhani, alikuwa yeye anasimamia mambo ya taratibu za kiibada. Na nafasi ya tatu alikuwa mfalme, mchungaji. Mchungaji katika Agano la Kale hakuwa hawa wachungaji wa Agano Jipya wanaopatikana katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na kuendelea. Wachungaji waliokuwa wanajulikana kwa nafasi ya kichungaji walikuwa wafalme. Kwa hiyo hizi nafasi tatu zilikuwa zinafanya kazi kwa kusaidiana. Mfalme kazi yake ilikuwa ni kuwatunza, kuhakikisha wanapata chakula, wanawalinda kinyume na mambo mbalimbali yanayotokea juu ya maisha ya watu wake. Lakini kuhani alikuwa anasimamia taratibu za ibada, Mungu anataka nini, wafanye nini, waombe nini na kadhalika. Lakini nabii kazi yake kubwa ilikuwa ni kutoa mwelekeo, kujua kwamba taifa limetenda dhambi au Mungu anataka nini kwa wakati ule. Kwa hiyo alikuwa kazi ya nabii alikuwa ni muonaji, kujua mwelekeo, na atakachokiona alikuwa anakileta kwa kuhani, na kuhani alikuwa anaamua kukipeleka sasa kwa nani? Kwa mfalme, ili itolewe ruksa kitendewe kazi iliyopaswa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema huyu Yoashi alianza kuwa mfalme. Zamani mfalme akifa, mtoto wa mfalme wa kwanza wa kiume alikuwa anashika nafasi ya baba yake. Kwa hiyo baba yake huyu alipokufa, huyu mtoto alikuwa na miaka 7. Lakini kwa sawasawa na utaratibu uliokuwepo, ilikuwa ni lazima awekewe mafuta, kwa sababu ndiye alikuwa ni anatoka kwenye ukoo wa kifalme. Kwa hiyo Biblia inasema huyu Yehoyada akasimama katika kanuni na sheria, akahakikisha lazima awekewe mafuta, awe mfalme. Na walibidi tu watu wenye hekima wamzunguke kumtunza ili huyu mtoto akue mpaka atakapokuwa na uwezo wa maamuzi sahihi. Lakini unaona Yehoyada akamuozesha wanawake wawili, na baadaye huyu kijana akaendelea kukua, na Biblia inasema akafanya mema machoni pa Mungu. Ni wafalme wachache sana waliofanya mema machoni pa Mungu. Kuna wengine walifanya mabaya, kuna wengine walikuwa sababu hata Israeli ikagawanyika kukawa na Israeli ya kaskazini na ya kusini. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Na mimi ninataka nizungumze habari ya Yehoyada. Unaposoma habari za huyu mtu zinanifurahisha na kunitia moyo mno. Huyu mtu Biblia inasema alikaa kwenye nafasi yake ya kikuhani. Wakati wa maisha yake ya utendaji, Israeli haijawahi kufanya dhambi. Alisimama kusimamia sheria, alisimama kusimamia misingi ya neno la Mungu, alisimama kutoa maamuzi thabiti bila kuyumba kushoto au kulia. Na mambo hayo yakamfurahisha sana Mungu, na Israeli ikakaa katika hali ya ushindi bila dhambi wakati wote. Nakumbuka walipokuwa wakitenda dhambi ndipo walipokuwa wanakuja kupigwa na kupelekwa utumwani, lakini haikutenda dhambi. Mungu alipokuleta duniani, kuna nafasi ulikusudiwa kuja kukaa, na katika hiyo nafasi ulikusudiwa ufanye vizuri ili Mungu atukuzwe katika nafasi yako. Lakini hebu tujiulize, wewe katika nafasi uliyopewa, je, umefanyaje vizuri kitu ambacho kitasababisha Mungu akutukuze? Biblia inasema huyu mtu hata siku alipokufa, unajua zamani kulikuwa kuna maeneo yanatengwa mahali ambapo wangezikwa wafalme tu. Lakini huyu hakuwa mfalme, lakini kutokana na kazi nzuri na sifa aliyosababisha katika nchi ile, Biblia inasema akazikwa kwenye eneo la wafalme, kwenye eneo la wafalme, tena akiwa ameshiba miaka, ana miaka ya kutosha.
Akazikwa kwenye eneo la wafalme. Ni sawa sana wewe ni msukuma mkokoteni, lakini kwenye nafasi yako ukakaa vizuri, siku ya kufa ukapelekwa kama ni Dar es Salaam, ukazikwa Kinondoni, mahali ambapo wanazikwa watu maarufu na gharama zake ni kubwa. Lakini ni kwa nini? Biblia inasema Mungu anamshusha mwenye kujikweza na anampandisha anayejishusha. Ni muhimu sana kujua hili jambo, ni muhimu sana kujua hili kusudi, kwa sababu Mungu wa mbinguni ana makusudi sana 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 sana. Haleluya, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamtukuza sana Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ana matendo makuu kwa ajili yako. Haleluya. Biblia inasema kwamba huyu Yehoyada alikuwa mtu mwema na akasababisha nchi ile ikaishi maisha ya ushindi sana kwa kipindi chote cha wakazi wake. Lakini huyu ina maana alijua kuhesabu siku. Katika kitabu cha Zaburi ya 90 mstari wa 12, Daudi anasema utujalie kuzihesabu siku zetu. Mungu anapokuweka huko duniani amekuweka kwa makusudi, na kila siku ya maisha yako imebeba kazi na jukumu maalumu unalopaswa kulifanya ili Mungu atukuzwe. Ndio maana Daudi anasema utujalie kuzihesabu siku tulizonazo. Kuna watu wamewekwa kwenye nafasi sahihi, lakini katika nafasi walizowekwa wameshindwa kuacha chochote, kwa kuwa wanafikiri wataishi milele, au wanafanya mambo ya hovyo ambayo yanaleta hasara na uharibifu mkubwa. Kwa mfano, sisi watu wa Tanzania tuna ushuhuda wa watu ambao walitenda matendo ya kushangaza sana. Mtumishi wa Mungu mwenda zake John Pombe Magufuli, kwa kipindi kimoja cha miaka kama 5 na miezi kadhaa aliibadilisha Tanzania kwa kiasi ambacho yale aliyoyafanya yataendelea kukumbukwa kwa vizazi vingi, kwa kuwa alijifundisha kuzihesabu siku zake. Na ndio maana hata kwenye hotuba zake alikuwa anasema, jamani wa ndugu zangu wa Tanzania, nina uchungu na nyinyi. Ninajua ya kwamba nitakufa, na hata kama mimi nikufa hamtanikumbuka kwa mabaya, mtanikumbuka kwa mema. Alikuwa anajua kuzihesabu siku zake. Alikuwa anajua amewekwa kama wakili wa kufanya yanayopaswa kufanywa kwa wakati na mtu ambaye mwenye nafasi aliyopewa. Wewe una nafasi umepewa. Je, unahesabu siku zako kuwa faida ama hasara? Je, mwili wako unaugeuza kwa ajili ya anasa na uchafu na uzinzi na uasherati? Mungu anataka utumie mwili wako kwa ajili ya kuhesabu siku zako ili uyafanye mambo yatakayoleta faida kwa Mungu aliyekuumba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anasema maiti ya mwenye haki ina thamani. Yehoyada pamoja na kufa akaenda kuzikwa mahali ambapo wanazikwa wafalme. Ni heshima ya juu, kwa maana hata maiti yake imepata heshima za kupindukia. Wewe na mimi, mtu wa Mungu, tunahesabuje na kufanyaje kazi ya Mungu katika nafasi tulizopewa kwa siku zetu? Je, tunafanyaje yaliyo halali kuleta amani kama alivyofanya mtumishi wa Mungu Samueli na Yehoyada? Sikiliza, ukisoma hicho kisa hapo kule mwisho utaona baada ya Yehoyada kufa taifa likatenda dhambi mpaka mfalme akaua watu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna aliyesimama kwenye zamu yake sawa sawa. Hii dunia kama watu waliopewa zamu wangesimama vizuri, haya mabaya na machafu tunayoyaona leo yasingekuwepo. Kwa sababu kama ni muombaji angesimama kwenye nafasi yake ya kuomba, kuzuia chochote kinachokuja kiovu. Kama ni mtu mwenye kuwezesha kanisa kwa pesa na vitu vingine, angesimama kwenye nafasi yake, kanisa lisingekuwa masikini. Kama kuna taasisi duniani ambayo haikupaswa kuwa masikini, ni taasisi ya kanisa, kwa maana Mungu ni mwanauchumi na mwana mahesabu mkuu. Alikuwa ametengeneza kitu kitakachokuwa kinaleta uchumi wa kanisa. Kama kanisa na Wakristo wangejua kufanya vizuri, kanisa lisingekuwa na sababu ya michango wala kulazimishana, kwa sababu kila kinachotakiwa kingekuwepo. Yule ambaye alipaswa kutoa shilingi 10,000 kwa sababu anapata 100,000 angeleta kanisani. Anayepaswa kutoa milioni 20 kwa sababu anapata milioni 200 angeleta, kanisa lingetajirika. Lakini kwa sababu watu wengine waliumbwa kwa ajili ya kuwezesha kazi ya Mungu, lakini hawafanyi Kazi ya Mungu wanafanya kwa ajili ya matumbo yao na kutafuta sifa. Unajua kuna vitu vingine wewe mtumishi wa Mungu unakuwa nacho na wala hakikusaidii kufanya chochote cha maana, hakina faida kuwa nacho. Ni wakati wa kujua kwamba umetuma na kupewa nafasi hilo ili ufanye yaliyo mema machoni pa Mungu, kuisaidia jamii inayokuzunguka na maisha yanayokuzunguka, kwa kuwa wewe ni mtu wa thamani. Waombaji waombe, wahubiri wahubiri, wafanyabiashara wafanye biashara zao, lakini tukutane kama neno linavyotuelekeza na tuweze kuishi, na amani duniani ingepatikana, kwa sababu waombaji wangeomba kwa kuwa yupo mfanyabiashara angewawezesha. Wanapotulia kuomba, wewe unayeleta pesa uliokwenda kufanya kazi kule ungeleta, yeye angekula, angekuombea na wewe ungefanikiwa zaidi. Na ndio maana hatuwezi kufanikiwa sana na hatuwezi kuwa na amani ya kutosha, kwa kuwa watu waliopewa kukaa kwenye nafasi maalum sawa na utendaji wao hawafanyi ipasavyo. Tumekuwa wabinafsi na wachoyo sana, na Mungu wa mbinguni atusaidie. Ndio maana ghadhabu ya Mungu inakuja, watu wanaingia kwenye magonjwa ya ajabu. Watu wanapotajirika ndipo wanapoingia kwenye mateso ya magonjwa na shida mbalimbali. Wapo wanapotajirika ndipo wanapoingia kwenye vifo vya ghafla na pressure. Kwa nini? Kwa sababu hawajakaa kwenye nafasi. Mungu kila alichokupa alikupa kwa makusudi. Hebu tuwe kama Yehoyada ama tuwe kama mtumishi wa Mungu Samueli, ili tuyatende matendo makuu. Unaweza inuka, kwa maana shughuli hii inakuhusu wewe, ukaifanye na sisi tuko pamoja nawe. Yameandikwa katika Ezra sura ya 10 mstari wa 4. Na Mungu wa mbinguni akubariki, kwa maana leo utaanza kutafuta kujua uliwekwa kwa kusudi gani, na utaanza kuhesabu siku zako. Umefanya mema. Biblia inasema kila kitu kitatoa hesabu mbele za Bwana siku hiyo ya mwisho. Na Mungu wa mbinguni akubariki unapotafakari kujua na siku zako zimewekwa kwa ajili ya nini. Amen. Haleluya. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Ninakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwenye kipindi hiki. Jina la Bwana libarikiwe. Basi niulize wanaotaka kuokoka. Basi wewe unayetaka kuokoka, nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, ninasimama kuomba toba, kwa maana sijajua na sijazihesabu siku zangu kama ulivyokusudia. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nipe neema na ushindi katika kuishia wewe, katika jina la Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimeokoka kwa jina la Yesu. Amen. Basi wewe ambaye umeokoka, simama ukiwa mshindi, songa mbele, usimwache Mungu akuache. Mkamate, mtafute Mungu, kwa maana anapatikana, ili uweze kukua na hatimaye uwe mshindi na umalize vizuri, ukakae na Bwana milele. Amen. Tafuta mahali penye kanisa linalofundisha injili ya kweli na neno la Mungu la kweli, na jifundishe neno la Mungu ukue kiroho, na Mungu achipushe kile amekiweka ndani yako, na wewe ujifundishe kujua kuzihesabu siku zako. Amen. Nataka kuomba kwa ajili ya watu mbalimbali wenye dhiki na aina mbalimbali, lakini zaidi sana Mungu afungue akili za watu wajue kuzihesabu siku zao na wafanye waliopaswa kuyafanya huku duniani. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na baraka zako nyingi. Ninakiri ya kwamba unatosha. Mbariki mtu huyo ambaye Bwana ametusikiliza na kutufuatilia. Kwa mamlaka niliyo nayo ninaamuru ufahamu wake ufunguliwe, ufahamu wake ufunguliwe, akili yake ifunguliwe, ili ajue kuzihesabu siku zake. Mpe kujua na kutii kile ambacho umemtuma kuja kukifanya huko duniani, kwa maana kupitia yeye ulimwengu unasubiri amani, unasubiri mazuri kutoka kwake, katika jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na kila upinzani unaonyanyuka kwa jina la Yesu, kinyume na yeye. Ninang'oa mapando ya magonjwa na mateso na hila mbalimbali kwa jina la Yesu. Ninamtangazia baraka katika kila eneo kwa utukufu wa Mungu. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa wale wanaotaka kuwasiliana na sisi, tumekwisha kutoa namba kule mwanzo. Basi piga namba hiyo tuweze kuongea, tuweze kushauriana, tuweze kuomba pamoja. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akupe ushindi. Lakini usisahau kusubscribe wewe ambaye ni mara ya kwanza, subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia ya Bado Kuna Ushindi TV. Lakini wa share ujumbe ili watu wengi waupokee, ili uwe mhubiri pamoja nasi, kwa maana yule ambaye ataupokea anaweza akamwamini Yesu ama akatendewa katika jambo linalomsumbua, na utakuwa umebarikiwa wewe, kwa kuwa wewe utakuwa sababu ya baraka zake. Katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni akubariki. Tunapotaka kuanza mkutano kesho, basi tunaomba utuombee sana ili tuanze kwa ushindi, na tufuatilia katika Promova TV na Bado Kuna Ushindi TV, basi tutakuwa tunaleta kule vipindi hivyo, na utaona kwa macho yako kile kinachoendelea au Sikiliza, katika jina la Yesu, Mungu akubariki. Baki ukiwa umebarikiwa. Tunaomba maombi yako sana. Amen.
Wamekufanya mtaji wao, una matatizo makubwa, kuelezea watu waona aibu. Maadui zako wanatangaza wananuka leo siku ya nne, nawe unaona umefika mwisho. Mwisho wa mawazo yako ni mwanzo wa Mungu. Ni kweli leo una senta mfukoni, wanakucheka, kesho yaja utakopesha. Ni kweli leo unaonekana mjinga mbele zao, kesho yaja watakuheshimu. Oh, mbele yangu, yeah.
Mbele yangu naona ushindi.
Yeriko imeanguka,
Mbele yangu naona ushindi.
Adui ameanguka, ameaibika.
Vita kwa sasa
Naona taji, Naona baraka zangu, naona heshima yangu,
naona ushindi.